Mimi Nchimbi ni rafiki yangu sana sana kabisa. Kwenye level ya familia tunaheshimiana sana na Nchimbi. Nilikuwa naye bungeni akiwa waziri wa mambo ya ndani, mimi nikiwa waziri kivuli wa mambo ya ndani. Tamsema hapa kwa sababu namheshimu, kwa hiyo nitampiga vitasa vya nguvu. Ukiona chama tawala kinaomba chama cha upinzani ambacho hakina dola washirikiane kukamata watekaji, maana yake kuna deep states inayofanya kazi ndani ya serikali kinyume na serikali ama na rais aliyeko madarakani. Kauli ya Nchimbi leo ni kwamba nyie wote na wana CCM wote amko salama. Ameomba msaada tuungane CCM na Chadema, ndio maana ya kauli ya Nchimbi. Lakini ukitaka kujua polisi wanamdharau na anachosema Nchimbi kinathibitishwa na nini? Anachosema Emmanuel Nchimbi kinathibitishwa na kauli ya mkuu wa jeshi la polisi ya IGP Wambura jana. Wambura jana amesema nchi iko shwari. Siku nne zilizopita rais ameandika kwenye ukurasa wake wa X, anasema hali ni mbaya, watu wanatekwa, watu wanakufa, anataka ripoti mara moja, hawezi kuvumilia mambo haya. Rais anasema hali ni mbaya, hawezi kuvumilia mambo haya. IGP anasema mbele ya rais hali ni shwari. Maana yake nini? Maana yake IGP anamdharau rais. Jana nimeona picha moja inazunguka, kuna mwanamke amekutwa mashambani amekufa. Ikaja picha, sio wanasiasa wanaotekwa, sio wanasiasa tu, kila mtu atafikwa na habari hii kama tutaendelea kujifanya wajinga na mambo haya hayatuhusu wala hatupigi kelele. Mimi kama sijali naondoka kesho, lakini IGP anamwambia rais mambo yako shwari. Rais anasema mambo yako shwari, watu wanatekwa, watu wanauawa, nataka ripoti ya kina. IGP anamwambia acha mama, mambo yako wewe, mambo yako shwari. Dharau gani hiyo? Dharau gani hiyo? Angekuwa ni Magufuli, vyombo vya ulinzi na usalama visingetamka kauli hiyo. Kwa hiyo kama kuna watu wanamdharau rais, sio watu wanaotaka kuandamana kutafuta haki za watu kutokuuawa, ni watu ambao yeye anaona hali ni mbaya, wao wanamwambia hali ni shwari. Waambieni wa jamaa, kwanza, kwa mujibu wa sheria, msemaji wa jeshi la polisi hawezi kupinga maandamano. Maandamano kwa mujibu wa sheria yanazuiwa na OCD wala sio IGP. Peoples, wacha pite. Peoples, jamani, hebu msio, wacheni watu wapite. Sasa leo msemaji wa jeshi la polisi anatoa kauli, anasema maandamano yaliyoitishwa na Chadema ni batili. Nataka nimwambie maandamano yetu yako pale pale, na mimi nitakwenda Dar es Salaam, mnipige risasi kama mna uwezo.